Katika mavuno yake ya kwanza, Ken aliwaambia waamuzi kuwa alitaka kulima ekari ya vitunguu na kufuga ng'ombe wawili wa maziwa. Jumla ya matumizi yake ya kila wiki kuanzia maandalizi ya shamba mpaka kuvuna yakawa shilingi 110,000. Kama mazao yatakuwa ya afya, anatarajia vitunguu kilo 15,000 kwa jumla kutokana na ekari yake. Utafiti wake sokoni ulionyesha kwamba anaweza kupata shilingi 40 kwa kilo. Kwa hivyo, kilo 15,000 ya vitunguu kwa shilingi 40 itampa Ken mapato ya shilingi 600,000. Toa matumizi yake na anaweza kutarajia faida ya shilingi 490,000 kutokana na ekari yake moja ya vitunguu. Sio mbaya. Katika ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, Ken alifanya hesabu ya matumizi ya ng'ombe mmoja wa maziwa na ndama na ikawa shilingi 257,000 kwa jumla. Kama ng'ombe atakuwa akizalisha maziwa vizuri, anatarajia kupata angalau shilingi 144,000 kutokana na maziwa katika kipindi cha miezi 8 atakayozalisha. Pia anapanga kumuuza ndama na ng'ombe mwishoni. Amekadiria kupata angalau shilingi 60,000 kwa ndama na shilingi 160,000 kwa ng'ombe mkubwa kama atafaulu kumhamilisha. Hii inamaanisha jumla ya mapato yake kutokana na maziwa na mauzo ya ng'ombe vitakuwa shilingi 364,000. Toa matumizi yake na faida yake kutokana na biashara ya maziwa itakuwa takriban 107,000.